Mimi nimezaa watoto wa kike, na binti yangu alipokuwa anakwenda sekondari nilipata shule yenye mchepuo mmoja wa elimu yake, yani kwa maana ni wasichana tu. Nikawaza, nikaona hapana, nikasema huyu dada nataka kasome shule yenye mchanganyiko, shule ya wavulana na wasichana. Lengo ni kwamba nisije nikajisifu kwamba binti yangu ana mbio wakati hajawahi kukimbizwa. Na yote hii niliwaza kutoka kwenye statement kwamba kama unataka kuzuia vifo, basi mikakati ya kuzuia vifo isifanywe mochwari. Mikakati ya kuzuia vifo ifanyike mahali wanapouana. Kwa nini niliwaza hivyo? Ukimsomesha mtoto kwenye aina fulani ya elimu, lazima uwe na connection, ujue unataka kufanya na kuaim nini. Kwa mimi nimevitazama vyuo vikuu vyote vya Tanzania, nikaona hakuna chuo cha jinsia moja. Kwa hiyo nikaona nikija kumfundisha kukaa kwa jinsia mbili akiwa chuo kikuu inaweza kumtesa sana kisaikolojia. Ndio maana nikasema asome kutoka kule chini akiwa ameshachangamana, ila anapokuja kufikia lika hili basi awe ni jogoo au tetea aliyeyaona mengi. Kwa hiyo Profesa Steven, mimi na assume kwamba vijana hawa pamoja na kwamba sisi tunaona kama wadogo, kama ambavyo na wao wanatuona kama sisi wakubwa, shida ya macho yanaua ukinzani, lakini kiukweli kabisa wameshapitia mengi. Na kwa mantiki hiyo, tunapozungumza na nyie tunazungumza na watu wazima. Profesa, miezi michache iliyopita Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa chairman, aliongoza kikao kilichokuwa na agenda kubwa kuhusu rasilimali watu ya Afrika, na mkutano huo ulifanyikia hapa Dar es Salaam. Marais wa Afrika walikaa na kusema tunahitaji watu katika mataifa yetu. Wakagundua Africa we have almost each and everything. We have natural resources ambazo zinahitaji brain kuweza kuziutilize. Wakafikiria kwamba tusipowekeza kwenye rasilimali watu, very likely taifa letu halitaweza kukua na kuja kujitransform katika masuala ya kiuchumi hapo baadaye. Kuna neno dogo sana, naomba nitumie msemo huu kuwashukuru sana wahadhiri wa chuo hiki, kwa sababu wanachokifanya, wanafanya mchango mkubwa sana katika kuandaa human capital ya leo na ya baadaye. Taifa bila rasilimali watu sio taifa. Kuna mmoja alisema kwa Kiingereza, alisema destroying a nation does not require the use of atomic bombs or the use of long-range missiles. It only requires lowering the quality of education and allowing cheating in examinations by the students. Kwa hiyo kumbe walimu na wahadhiri mbalimbali katika shule na vyuo vikuu wanaweza kuliharibu kabisa taifa kwa kuruhusu tu elimu wanayoitoa isiwe ya kiwango. Sasa leo amekuja mtu wa bima, mtu wa NACTVET, Anasema mimi ni zao la nini? La DUCE. Lakini wengine wote hapa tujawauliza, na mimi naamini hakuna mwenye diploma pale. Hayupo. Sasa kama hakuna mwenye diploma, maana yake wote ni mazao ya vyuo vikuu. Na kama ni vyuo vikuu, sio vile vyuo vikuu vinavyopatikana ghorofa ya 6. Sasa tunajiuliza, chuo kikuu ghorofa ya 6, huku chini ni nini? Ni magodauni au ni kitu gani? Kwa hiyo tunaamini kwamba wamesoma kwenye vyuo vikuu. Na ili waweze kuajiriwa hapo wanahitaji kuwa vizuri. Kwa hiyo Profesa, tunakushukuru sana. Kwa sababu tukiruhusu elimu isiyo bora, wanasema one day wagonjwa watakufa kwenye mikono ya madokta ambao hatujawatrain, na buildings zita collapse in the hands of engineers. Lakini wakati huo huo pesa zitaibiwa na kupotea kwenye mikono ya wale tuliofundisha, makeshia na wahasibu. Na wakati huo wanasema justice is lost also in the hands of judges. Haki itapotea kwenye mikono ya hao hao majaji. Kwa ndugu zangu, ni waasa kwamba someni kwa juhudi, kwa sababu kesho ipo njema. Mkuu wa wilaya amezungumza hapa historia yake tu kidogo. Nilimwambia aiseme historia ili ninyi pia muwe inspired. Mimi mnayeniona hapa naongea, kwanza pamoja na kwamba Dr. Faraja nimesoma naye, lakini pia nimemfundisha. Nimemfundisha form 6. Sasa kwa nini nilifikia huko? Profesa, story hii huwa nawaambia watu mara nyingi sana. Mimi wakati nimemaliza mtihani wa kidato cha 6 nilifeli na nikaenda kulisiti. Inawezekana nyinyi mmekuja fresh hamjalisiti kabisa. Nani amelisiti anyoshe mkono? Nani amelisiti anyoshe mkono? Melisiti. Simama bwana. Njoo. Nampa zawadi. Nampa $100. Yaani hapo nimempatia kama 260,000. Naamini hakuna mwingine aliyelisiti. Yule bwana profesa nitakuja kueleza baadaye kidogo tu kuhusu wanafunzi wengi kuyaishi maisha sio yao, na mwisho wa siku kuona aibu kuyaishi ya kwao, na mwisho wa siku kujikuta wanatumia gharama kubwa sana kwenye uigizaji wa maisha. Katika hali ya kawaida, profesa, kuna msemaji mmoja amesema kwamba hili lika walilonalo hawa jamaa ni lika lile la kusema watu watanionaje. Yaani kama hapa wangapo Merisiti kila kitu kinakuja, watanionaje nikinyosha mkono. Akija kufikia miaka 40 na kuendelea ni lika la kusema I don't care. Ukifikia miaka 60 unakuja kugundua kwamba kumbe hata ulipokuwa na miaka 20 hakukuwa na mtu anakuangalia. Yaani wewe tu ulikuwa unapoteza muda kwamba unaangaliwa.
Sasa ndugu zangu, kuna kitabu maarufu sana kinachoitwa The Road Less Traveled. The Road Less Traveled. Hiki kimeandikwa na mwanasaikolojia mmoja anaitwa Scott Peck. Scott Peck. Huyu mwandishi ameongea masuala mbalimbali ya maisha ikiwemo nidhamu ambayo ndio topic ya kwanza katika kitabu chake. Na katika kitabu chake sentensi ya kwanza inaanza na life is difficult. Na anasema ni ukweli na ni muhimu, kwa kuwa ukiweza kugundua hilo la kwamba life is difficult, utakuwa na dhana itakayokusaidia kuishi katika mazingira yote. Life is difficult. Naomba vijana muelewe kauli hii kwamba maisha sio marahisi kama wengi wetu tunavyodanganyana. Maisha ya mwanadamu ni series ya changamoto nyingi sana, kubwa na ndogo, na kazi yetu kubwa ni kuzitatua. Sasa tunazitatuaje? Cha kwanza tunazitatua kwa kujenga self discipline, nidhamu yako binafsi. Lakini cha pili tunatatua kwa kuwa na jitihada, na tatu tunatatua kwa kuwa halisi katika maisha yako.